Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Vipi, unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi mchezo umeonaje katika siku ya leo?
Mchezo ulienda vizuri bila shida yoyote. Yani timu imecheza, timu imeunga. Nafikiri huu ni mwendelezo, mechi ya sita, mechi ya saba hii tunawashenyenta tu watu.
Ndio, tunaona mmeanza mwaka kwa kufanya vizuri, magoli yenu matatu mmeyapata. Vipi ndio ilikuwa matarajio yenu au matarajio yenu yalikuwa ni makubwa zaidi ya hapa?
Ilikuwa ni makubwa zaidi ya hapa.
Ngapi?
Tulitegemea 6 7 kwa sababu timu ishaunga. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, lakini kwa upande wetu sisi ni finyu kwa upande wetu, lakini ni ushindi mkubwa sana.
Sasa hivi endelea kuwatoa hofu na Yanga.
Yani huu ni mwendelezo. Mimi nishasema kitu chochote ambacho Yanga anashiriki kukigombania lazima akichukue. Yani chochote ambacho anashiriki kukigombania lazima atakichukua. Kwa hiyo sio hii klabu bingwa hii, hata ligi kuu, yani chochote.
Lakini pia hata neno wa jadi unawaambia nini?
Wa nani?
Watani wenu.
Au Makolo? Makolo. Makolo bwana, wote wakute. Mimi matamani yangu tukutane hivi karibuni, tucheze mechi mimi na Makolo. Yaani nimemiss mai wangu yani hivyo.
Unaahidi nini katika hiyo mechi ambayo mtarajia kwa nayo?
Nikutana naye Makolo, nimemkosa ni 9, huo ni ukweli.
Message yako kwa Nkozala kwa ushindi huu wa leo.
Achana naye, mtoto mdogo, achana naye. Tuzungumzie vitu vikubwa bwana. Unaweza kuniambia mambo ya Nkozala sasa hivi?
Unamkaribishaje kwa ushindi huu wa leo?
Nani?
Nkozala.
Yaani Nkozala nini? Zungumzia vitu vikubwa, zungumzia kina Mzize.
Mtu wako sawa, Mzize kashinda. Zungumzia basi hapo.
Inatosha ndugu yangu, inatosha. Kwamba Achana hayo bwana, mambo hayo.
Nkozala kwa ushindi.
Sasa unamzungumzia mtu wa nini?
Wewe bwana Nkozala nini?
Yani Yanga of course Yanga ni kitu kikubwa sana, imenikosha sana yeye. Nini? Wewe unaulizaje hayo maswali?
Mchezaji wako wa mechi.
Yaani timu inacheza yote, haina timu sio mchezaji mmoja kama mchezaji fulani. Kama upande ule, sijui unanielewa vizuri. Hii timu inacheza kichemistry, timu nzima inacheza. Ndio maana utaona golikipa anakufurahisha, beki anakufurahisha, kiungo the same kwa washambuliaji pia.